أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله سبحانه وتعالى، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na darasa yetu ya kitabu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii salatu rabbi wa salamu alayhi ila maqtal al-Husayn radiyallahu ta'ala anhu warda sana 61 hijriya, lilmuallif الشيخ عثمان بن Muhammad الخميس حفظه الله ورعاه. Kitabu kinachozungumzia historia ya muda baina ya mtume kufariki na mpaka kufa kwa mjukuu na sahaba wake Al-Husayn radhiallahu ta'ala anhu warda mwaka wa 61 Hijiria. Historia iliyopita baina ya kipindi hichi ndio hikma min at-tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila maqtal Al-Husayn radhiallahu ta'ala anhu warda sana 61 Hijiria. Tukiwa leo tunaingia sasa baada ya utangulizi. Sasa leo tuna utangulizi wa yaliyo ndani ya kitabu. Ilikuwa utangulizi wa maudhui iliyokusudiwa, lakini sasa utangulizi wa yaliyo ndani ya kitabu. Maqasidu muhimmatun baina yadayil kitabi, madhumuni makuu au muhimu yaliyo kwenye hichi kitabu, madhumuni makuu yaliyo mbele ya kitabu hichi. Hiyo ndo nukta ambayo tunaianza kuizungumzia, na katika nukta hii amegawa, katika maudhui amegawa nukta tatu. Nukta ya kwanza ameita al-maqsidu al-awwal, ambayo jamu yake ni maqasid. Atazungumzia kaifa naqra'u tarikh, yani sehemu ya kwanza katika maqasid muhimma, malengo makuu au muhimu yalikuwa mbele ya kitabu hichi. Kwa hiyo ya kwanza, lengo kuu la kwanza au sehemu ya kwanza, kaifa naqra'u tarikh, vipi tusome historia, kwa sababu tumechafuliwa, tumezugwa, tumedanganywa, tumevurugwa katika historia. Sasa tusomeje tarehe? Ni lazima tusome historia, tuwezi kuiacha. Sasa vipi tuisome tarehe? Maudhui moja muhimu sana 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 sana. Almaqsudu thani, sehemu ya pili, liman naqra. Haya ni kwa nani tusome historia? Liman naqra, kwa nani tusome historia? Ni sehemu ya pili ambayo itazungumzia katika makasudi muhimma. Na nukta nyingine au sehemu inayofuata, almaqsudu thalith, sehemu ya tatu, wasailul ikhbariyin fi tarikh, njia ambazo wamezitumia watoao taarifa katika historia, wanaoripoti historia Wametumia njia zipi? Wasailu al-ikhbariyina, njia au nyenzo za watoa taarifa katika historia, njia zao ni zipi? Wewe upate kutambua. Hizo ni sehemu tatu katika mlango mkuu maqasidu muhimmatun baina yadayhi alkitabi, yalikuwa mbele ya kitabu hichi. Ameanza na tamhidi, lakini kabla ya tamhidi tupate faida kidogo. Mwandishi ametupa beti hapa, hakutuambia kwamba yeye ndo alizitunga au mwingine, madhali hakutuambia, basi kwa yeye mwenyewe mwandishi ndio kazitunga au kazitoa pahala kaleta hapa kama ni mwongozo kwenye kitabu chake. Ni maneno muhimu sana ya kuzingatia. Anasema billahi ya qari'an kutubi wasami'aha, na hapa kwa Allah, ewe unaisoma vitabu vyangu kikiwemo hiki na unaosikiliza. Hapa darasani kuna wanaosoma kana kitabu na anafuatisha aelewe, na kuna wale ambao hawana kitabu wanasikiliza, kwa hiyo ni wamo. Kwa hiyo wote hawa wawili, billahi, na hapa kwa Allah, ya qari'an kutubi, ewe unayesoma vitabu vyangu, wasami'aha, na wewe unaovisikiliza vitabu hivyo, nyote kwa pamoja. Asbil alaiha ridaa alhukmi walkarami, na kuomba asbil alaiha, enamisha, funika vitabu vyangu hivyo, ridaa alhukmi. Ridaa ni ile nguo ya juu ambayo huvaa wanadamu, hasa ukivaa nguo mbili ya shuka chini izari, naifunga chini kuja kiunoni kwenda chini izari, na ile ya juu inaitwa ridaa. Au uvaa nguo akaiweka juu akaitegemeza tu hapa, inaitwa ridaa. Ni nguo ya juu ambayo unaweza ukaitoa ridaa. Kwa anasema kwenye hivyo vitabu vyangu, asbil alaiha ridaa alhukmi, naomba funika kwa ridaa alhukmi, nguo yako ile ya juu ambayo iwe ni nguo ya busara na hukmu, ni nguo ya busara ile ya busara, walkaram, na heshima. Funika kwa nguo ya busara na heshima hivyo vitabu vyangu, na kuomba ya qaria kutubi, billahi ya qari'an kutubi wasami'aha asbil alaiha ridaa alhukmi walkarami, funika vitabu vyangu hivyo kwa ile nguo yako ya juu, lakini nguo yenyewe hiyo ya busara na iwe nguo ya heshima. Wastur bilutfika ma talqahu min khata'in, wastur bilutfika ma talqahu min khata'in, sitiri, ficha kwa upole kabisa, kwa upole, ma talqahu, kile ambacho unakikuta unakiona katika vitabu vyangu hivyo, min khata'in, katika yale makosa, stiri bwana, sitiri bwana. Wastur bilutfika, wastur bilutfika, wastur anakuunika, wastur, funika, bilutfika, kwa upole wako, ma talqahu min khata'in, makosa yote ambayo unayakuta hivyo, basi naomba yastiri. Au aslihnahu, au jaribu kuyarekebisha, aslihnahu, au yarekebisha, tengeneza. Tuthab, utapata thawabu, idha in kunta dha fahmin, kama ni mtu mwenye uelewa na ufahamu, basi rekebisha. Kama wewe si mtu wa uelewa, usio ukarekebisha kama makosa makubwa zaidi, wewe stiri tu basi, kwa njia ya busara kubwa na heshima. La unaufahamu basi aslihnahu, rekebisha, sahihisha, tuthab, utapata thawabu, in kunta dha fahami, ikiwa wewe una ufahamu sahihi katika hilo. Fakam jawadin kaba wasabqu adatuhu, ni wangapi farasi ambao wameteleza. Kaba aizalla, wangapi farasi wameteleza kaanguka. Wasabqu adatu, lakini ushindi ndio desturi yake, ushindi desturi, lakini ameteleza kaanguka. Anakusudia nahodha mzuri, haina maana kwamba hataweza kwenda mrama, anaweza kosea na uzuri wake alikuwa nao. Kwa mimi si mkamilifu mwanadamu, kama ulivyoona farasi anateleza akaenda akaanguka, lakini bado lengo lake anafikia, ushindi ndio malengo yake anafikia na anashinda, basi ujue hilo mwanadamu analo.
Kuteleza ni sawa kwa mwanadamu, ni swala la kawaida. Wa kam husamin naba au ada dhu thalamin, ni panga ngapi naba zimekuwa hazina makali. Wa kam husamin naba, ni panga ngapi naba hazikulenga shabaha. Naba manake umetupwa au umepelekwa sehemu husika au kupata sehemu husika, jamaa ima kahepa au amepiga sehemu sio alivyokusudia. Kwa hiyo ni ngapi panga hazikulenga shabaha sehemu husika, au ada dhu thalami, au umerejea ukiwa butu hauna makali. Ni ngapi panga hizo? Umetupwa au umekwenda sehemu sio, ukapiga sehemu sio, umepiga chini au sehemu yote ile makali yameondoka, kurejea hujafanya chochote. Ni ngapi panga hizo? Anayesema ameishi nyakati hizo, ikiwa silaha kubwa ni farasi, silaha kubwa ni panga, ndo anayezungumza maneno haya. Wa kulluna ya akhi khutta'un dhu zalali, sisi sote ndugu yangu ni wenye kukosea, na khutta'un ni wenye kukosea, dhu zalalin, tuna tabia ya kukosea, ya kuteleza. Wa kulluna khutta'un, wa kulluna ya akhi khutta'un, sisi sote ni ndugu yangu wenye kukosea, dhu zalalin, wenye kuteleza. Wal udhuru yaqbalhu dhu alfadli washiyami, na udhuru anaokubali yule mwenye alfadlu, mwenye fadhila, mwenye fadhila, yani mtu ambaye si mtu katili, si mtu kiburi, ni mtu mwelewa, mwenye fadhila, mwenye heshima yake, basi anakubali udhuru. Dhu fadlin washiyami, na mwenye heshima au akhlaq au tabia nzuri, wanakubali udhuru. Watu wa aina hii wanakubali udhuru. Kwa hiyo hayo beti hizo takriban ni beti moja, mbili, tatu, beti nne hizo ameziweka kama utangulizi wa kitabu chake hichi. Billahi ya qari'an kutubi wasami'aha asbil alayhi ridaa alhukmi walkarami wastur bilutfika ma talqahu min khata'in au aslihnahu tuthab idha kunta dha fahmin fakam jawadin kaba wasabqu adatuhu wa kam husamin naba au ada dhu thalami wa kulluna ya akhi khuta'un dhu zalali wal udhru yaqbaluhu dhu alfadli washiyami. Baada ya maneno hayo sasa anaingia moja kwa moja atamhid au tamhid, utangulizi, dibaji. Anasema inna min a'zami akadhibi tarikh za'ma za'imina an ashab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kanu yudhmiruna al'adawata li ba'dihim ba'dha. Moja hakika, moja katika uongo mkubwa katika historia, inna min a'zami akadhibi tarikh, hakika miongoni mwa uongo mkubwa katika historia, zama zaimina, ni madai ya wenye kujidai, anna ashaba rasulillah sallama kanu, ya kama masahaba Mtume Muhammad sallama walikuwa wao yudhmiruna aladawata, walikuwa wakificha wakidhamiria, yani wakificha kwenye vifua vyao uadui libaadhihim ba'dha, uadui wa wao kwa wao. Kwa hiyo huu ndio uongo mkubwa kabisa uliozaa majanga makubwa, uliozaa farka kubwa. Umezuliwa kwamba miongoni mwa uongo mkubwa katika historia ni kwamba ni madai wenye kujidai ya wanaodai kwamba maswahaba wa Mtume sallama walikuwa wakificha uadui vifuani vyao. Uadui wa kwa nani? Libaadhihim ba'dha, uadui wao kwa wao. Kwa Saidina Ali alikuwa na uadui na Abubakar, lakini alikuwa hadhirishi. Omar alikuwa na uadui na Saidina Ali, lakini alikuwa hadhirishi, kaficha. Hivi ndivyo anavyozungumza, ni uongo mkubwa sana huo. Anasema wa hadha batilun, na huu ni uzushi, ni uongo. Wa ba'idun kulla albu'di, na ni uongo uliopita mpaka. Amma yufsihu bihi qawlu Allahi ta'ala lahum, Wa anhum, Allah anasema mwandishi, wa hadha batilun, na ni uongo, wa baidu kulla albu'di, na uongo ulikuwa mbali kabisa. Amma yufsih bihi qawlu Allah ta'ala, kwa namna ambavyo kauli ya Allah inaweka wazi zaidi. Yufsihu, afsah, unaweka wazi, yubayyin, kauli ya Allah inabainisha lahum, kwa ajili ya wao, wa anhu, na dhidi ya wao, na kutokana na wao, kwa ajili ya wao na kutokana na wao. Allah anasema kuntum khaira umma, wameambiwa nyinyi ni umma bora. Kwa hiyo kauli hii ya nyinyi ni umma bora basi inaanzwa na wale maswahaba waliokuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani ikishuka kwao, nyinyi ni umma bora. Idha kana Allahu tabaraka yasifuhum bi annahum khaira umma, anawasifu kwamba wao ni umma bora. Faman ghairu Allahi yurfi au yarfudhu hadha alqawla, nani asiyekuwa Allah anayeweza kugeuza kauli hii? Kuntum khaira umma, alafu wanasema hawa si watu bora, si umma bora hawa, kwa sababu wana uhasama ndani kwa ndani, wao kwa wao. Kweli, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ali Imran ya nambari 110. Kauli hii ni ya Allah, anawaambia maswahaba wakiwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntum, nyinyi, khaira umma, umma bora kabisa. Sasa ubora huo aina khairi hadhihi umma, ikiwa wao kwa wao walikuwa na uhasama, wamefishiana kwenye vifua vyao, hawadhihirishiani. Kweli jamani, sahihi kauli shehe, ukisikia kauli kama hii, yani acha kugeuka, au ile kuifikiria usifikirie, sio sahihi kabisa. Wa kaulu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pia tamko la Mtume Muhammad sallama linaloonyesha kwamba ni kauli ya uongo na uzushi. Maswahaba hawakuwa na sifa ya wao kwa wao kujengeana chuki vifuani vyao, akamwona mwenzake mbaya lakini kaficha, hasemi wazi wazi, si kweli. Kauli ya Mtume sema inasema katika hadithi ambayo kaipokea Imam Bukhari ndani ya sahihi yake, kitabu Fadhail Sahaba, babu Fadhail Ashabi Nabii sama, rakamu alhadith 3651, anasema khairun nasi qarni, watu bora kuliko watu wote ni watu wanaoishi karne yangu mimi, ni maswahaba Abu Bakari, Umari, Uthman, Ali, Abdurrahman, Saadi na wengine wote. Hao ndio ambao wanaambia khairun nasi qarni, watu bora ni wale walikuwa katika karne yangu mimi hii. Mtume akasema na hadithi ni sahihi, kauli ya Allah hiyo hiyo hapo. Afu akasema hawa walikuwa wao wana uchafu vifuani mwao, hawawekeani wazi. Na Mtume anasema, Allah anasema hivi na Mtume anasema hivi, nani tuchukue kwake jambo tuamini? Wewe siye. Qur'an ndo maneno sahihi. Waman asdaqu min Allahi qila, ni nani aliyekuwa mkweli zaidi kuliko Allah tabaraka wa taala. Wa inna min ghurbati alislami ba'da alquruni thalatha almufaddala, hakika ugeni katika Uislamu baada ya karne tatu bora, an dhahara kutabun, ni kule kudhihiri waandishi, shawahu tarikh, shawahu tarikh, waandishi ambao wameifisidi, ay afsadu tarikh, wameifisidi historia, waharafuhu, na wakaipindua wakaigeuza, wameiharibu na wakaigeuza, wakhalafu alhaqa, wakaenda kinyume na haki, waadauhu, na wakaichukia haki kweli kweli. Fazamu, wakajidai anna sahaba rasulillah sallama lam yakunu ikhwana fillahi taala, masahaba wa Mtume Muhammad sallama hawakuwa ni ndugu wa moja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Walam yakunu ruhama, na hawakuwa ni wenye kuhurumiana bainahum wao kwa wao. Wa innama kanu adaan, walikuwa ni maadui, yal'an ba'dhum ba'dha, wakilaniana wao kwa wao. Wayamkuru ba'dhum bi ba'dhi, na wakifanyiana hiana mbinu chafu wao kwa wao. Wayunafiku ba'dhum ba'dha, na wakafanyiana unafiki wao kwa wao. Wayataamaru ba'dhum ala ba'dhi, na wakikaa na kupanga mipango dhidi ya watu wengine, baadhi yao kwa wengine. Baghyan, wana mipango yao wanafanya ni kwa ajili ya dhulma wa udwana, uadui, wa itibaa lidunia wal hawa, na kwa malengo kuifuata dunia na matamanio ya nafsi yao. Hakadha kalu, hivi ndio wamesema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Mpaka mwisho wa aya. Allah anawasifu maswahaba, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar ruhamau bainahum, alikuwa nao ni majasiri dhidi ya makafiri na wenyewe kwa wenyewe wanahurumiana sana kupita kiasi, na walikuwa kweli kweli wamejikita kwa Mola wao mtukufu. Allah anawasifu kwa sifa nzuri kama hizi, afu anasema jamaa walikuwa wachafu sana wao, wana uhasama, wana uadui baina yao. Wewe unapata maneno, unathubutu uje kusema maneno kama hayo? Ni hatari. Yaani kauli ya mtu sama ukimwambia mwenzie sie, ikiwa ndivyo anavyosema haya, ikiwa kinyume chake ule usio unakurejea wewe. Mmoja wa mnafiki huyu kafiri, ukafiri unakurejea wewe sasa. Wewe ndio kafiri sasa. Na ni kweli unapinga maneno ya Allah, usio kafiri, usio kafiri. Maneno ya Allah unayapinga, maneno ya mtu unayapinga, unakuwa unatafuta kwa hisia zako wewe. Hatari. Kwa hivyo maneno haya ndio wamezungumza, anasema mwandishi, wala amrullahi, na hapa kwa Allah tabaraka wa taala, kadhabu, wamesema uongo, wajau biifkin adhimin wa buhtanin mubin, wamekuja biifkin, na uongo mkubwa, wa buhtanin mubin, na uzushi uliokuwa wazi kabisa. Uongo mkubwa na uzushi uliokuwa wazi kabisa. Huu ndio walioleta. Wayasemayo si kweli, wamezua hawa watu. Laqad kana Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abu Ubaida wa Aisha wa Fatima wa ghayruhum min as-sabiqina min as-sabiqina wa sahabati al-mayamin. Anasema alikuwa Abu Bakar, alikuwa Umar, Uthman na Ali, Talha, Zubairi, Abu Ubaida, Aisha, Fatima na wengine wasiokuwa hao, miongoni mwa wale watu wa mbele kabisa, na ni maswahaba wa kheri kabisa, walikuwa mbele katika kheri. Ambala wa athhara min an yaqa minhum shay'un min dhalika. Ambala wa athhara min an yaqa minhum shay'un min dhalika. Subhanallah, ambala wa athhara, yani hawa watu sifa zao ambala wa athhara, ni walikuwa ni watu wenye akili iliyojaa busara kubwa sana. Wa athhara, na walikuwa watu ambao wenye usafi wa hali ya juu. Min an yaqa minhum shay'un min dhalika. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu kukaa chochote katika hayo kwao. Ambala wa athhara, akili zao ni zenye muono mkubwa, si azeni. Yani ambala ni mtu ambaye anaona bila kutumia matamanio, anaona kwa akili kweli. Athhara ni mtu msafi, nia yake ni safi. Kwa hiyo usafi wao, ubusara wao waliokuwa nao ni muhali kutokezea chochote miongoni mwao katika hayo wanadai. Kanat wa kanat Banu Hashim wa Banu Umayya awfa min dhalika islamihima wa qarabatihima, walikuwa Banu Hashim na Banu Umayya awfa min dhalika, walikuwa wao ndo hasa wako juu zaidi katika hilo. Liislamihima, kwa sababu Uislamu wao kwanza walikuwa na wao, lakini wakarabatihima, na pia na ujamaa waliokuwa nao pia wamezidi kuyakuza na kuyafanya mambo kuwa katika hali hiyo.
Wa awthaqa silatan, na walikuwa wao wa awthaqa silatan, Banu Hashim na Banu Umayya walikuwa na mahusiano madhubuti sana. Awthaqa silatan, mahusiano madhubuti sana, wathiqa, walikuwa madhubuti sana. Wa a'dhama ta'awunan ala alkhairi, na walikuwa wanasaidiana sana, walikuwa na msaada wao kwa mkubwa sana katika khairi. Waman futihat aqtaru al-ardi ala aidihim, na wale ambao miji imefunguliwa kupitia mikono yao. Wadakhalat al-umamun bisaihim, na kwa hawa nyumati mataifa mbalimbali yameingia katika khairi, katika dini kwa juhudi yao. Wadawatihim, na dawa yao, fi dinillahi, katika dini ya Allah, afwaja, makundi hayo jamii zimeingia makundi kwa makundi, miongoni mwa sabuni wao. Hawa ndio waman futihat aqtarul ardh ala aidihim, hawa ndio wale ambao miji mingi imefunguliwa kupitia mikono yao. Wadakhalat al-umamu bisaihim wa da'watihim, na nyumati jamii mbalimbali zimeingia kwa juhudi zao na dawa yao katika dini ya Allah. Afwaja, tena wameingia makundi kwa makundi, wao ikiwa ndio asbabu kubwa. Wakadha sairi Quraishi, pia ukiacha wengine makureishi, ukiacha hao, wapo ambao walikuwa katika mazingira kama hayo. Fama minhum min ahadin illa wayattasilu Bani Hashim bil khuula au rahmi au almusahara, hakuna katika hao yote isipokuwa ataungana na Bani Hashim, ataungana na Bani Hashim imma bil khuula au rahmi au musahara. Hakosi katika maeneo hayo. Kuna udugu tu utapitia kwake, ima kupitia uhalo, huyu bwana wa mkubwa, huyu wa mdogo, kupitia katika njia hiyo ya uhalo kama hivyo, au rahmi, au pengine ni koo moja, baba yao mmoja, hawa tumbo lao moja, rahim, au kupitia musahara, ukwe, umeoa kwangu. Ndio njia hizo, hawakuvuka zaidi ya maeneo hayo. Anasema wa'lamu anna al-akhbar as-sahiha allati yarwiha ahlu as-sidq wal-adala, tambua ya kwamba hakika taarifa sahihi ambazo zinasimuliwa na watu wa ukweli na waadilifu, hiya allati tuthbit anna ashaba rasulillah kanu kulluhum min khirat man arafat al-insaniya bada al-anbiya war-rusuli. Tambua ya kwamba taarifa sahihi ambazo zinasimuliwa, taarifa za watu wa kweli na uadilifu, hiya ndizo ambazo alati ambazo tuthbitu, zathibitisha anna ashaba rasulillah sallama, ya kwamba maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kanu kulluhum min khirati, wote hawa walikuwa miongoni mwa watu wa kheri, man arafat al-insania, ambao binadamu, man arafat al-insania, ambao umejulikana wanadamu kupitia wao, baada ya anbiya wa rusuli, baada ya manabii na mitume. Basi wao baada ya manabii na mitume wanaofuata kwa ubora ni hao maswahaba. Ule utu umejulikana, utu wao na ubora wao umejulikana, umekuwa ni ubora zaidi baada ya manabii na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hii ndo nafasi yao. Sasa wewe ukituvuruga kwa hilo, kutuletea uzushi wako unaotaka wewe, usituharibie ndugu yangu, ndio kweli. Uislamu kitabu hichi jamaa anajaribu kuwash brain zetu, kusafisha, yunadhifu uqulana, tuelewe vizuri, mambo yamechafuliwa sana. Akwambia mtu wewe jiongeze, hebu angalia ukweli uko wapi. Iri fil haqq fatarif ahla, asikudanganye mtu. Wa anna al akhbar allati tushawihu sirata sahaba wa tuyhim annahum kanu sighara an-nufusi hiya allati rawaha al-kadhabatu wal-wadda' al-kadhabatu al-wadda'una. Ama zile taarifa ambazo zina tushawihu sirata sahaba, zinajaribu kuchafua Mwenendo wa maswahaba. Watuhimu, na itatuhuma anahum, kwamba wao kanu sighara nufus, walikuwa ni wachanga wa nafsi, nafsi zao ni changa dhaifu, haziko tayari hata kidogo kuitafuta akhera zaidi ya dunia yao, ndio sighara nufus. Si kweli. Hiya allati rawaha alkadhabatu alwaddauna, hizi ndizo ambazo zimesimuliwa na wale waongo ambao wametunga tu hadithi. Alwaddauna, waliotunga tu basi, wameamua kuweka tu taarifa ambazo sio sahihi. Alwaddauna ni wale waliotengeneza maneno yasiyokuwa sahihi wakayafanya kama ni isnadi ya kusimulia tarehe. Hawa ni waongo wazushi walioweka tu maneno yao yaliyokosa mwelekeo kisheria katika sayansi ya hadithi, si sahihi. Anasema inna tarikh almuslimina yahtaju ila kitabatin jadida, historia ya Kiislamu inahitaji kuandikwa upya. Inna tarikh almuslimina, tarehe ya Waislamu, yahtaju ila kitabatin jadida, inahitaji uandishi mpya. Wadhalika biakhdhihi mina nabighihi as-safia, na hilo ni kuchukua kwa wale waliobobea kwenye historia na wale kuwa safi. La siyama fil mawatin allati shawaha ahlul dhimam al-khariba min mulaffiqi al-akhbari, ilman anna ummatana al-islamiyya hiya aghna al-umami bimadati tarikhiha allati hafidhatuhu bil asanid athabita. La siyama, hasa hasa, fil mawatini, katika maeneo, allati, maeneo ambayo shawahaha ahlu dhimami alkhariba, wamechafua wameharibu ahlu dhimami, wale watu waliokuwa wamefanywa kama ni yani jamii ikiwalinda ni ahlu dhimma, lakini wakaharibu, ambao ni wachafuzi wabomoaji. Min mulafiqi al-akhbari, katika wale ambao walikuwa wakipokea na kuzieleza na kuzileta taarifa. Hawa wamedhaminiwa, jamii ikawaamini kwamba haya, huyu ni dhimii, mwache akae, basi amefanya mabalaa makubwa. Ilman, kutambua kwamba anna ummatana alislamia, umati wetu wa Kiislamu, hiya aghna al-umami bimadati tarikhiha, huu ni umma ambao umetosheka kuliko umati zote na ile nature ya historia yake. Ile historia yake peke yake inatosheleza, haihitaji historia ya mambo mengine. Alati, historia ambayo hafidhatuhu bil asanidi as-sahih athabita, historia yenyewe imehifadhiwa historia hiyo kwa isnadi ambazo thabita, zilizothibiti. Kwa kama hali ndio hiyo, basi umma huu ni umma pekee bwana, ni una ukwasi usiohitaji kubababia katika tarehe ya watu wengine kuingiza hapa. Tarehe yake peke yake inatosheleza, ambayo tarehe hiyo imehifadhiwa kwa isnadi thabit madhubuti iliyohifadhiwa, ambayo haina uongo ndani yake. Laqad tadaraka salafuna salih min almu'arrikhina al-akhbara qabla dhiyaiha fajama'u kulla ma wasalat ilayhi aydihim min ghathin wa saminin, min ghathin wa saminin. Anasema kwa hakika laqad tadaraka salafuna salih min almu'arrikhina al-akhbara qabla dhiyaiha, wamediriki wamewahi wema wetu waliotangulia katika wana wa historia, wamediriki tarehe historia kabla dhiyaiha, kabla ya kupotea kwake walidiriki wakaipata, kwa hiyo wakahifadhi. Watu wamepotosha, lakini kuna watu wamehifadhi historia kwa usahihi wake. Fajama'u, wakakusanya kulla ma wasalat ilayhi, kile ambacho kimefikia kwao. Kullama wasalat ilayhi, Kilichofikia, kila ambacho kimefikia basi walikusanya. Kula maswat lai aidihim, kikakusanywa kile ambacho kimefikiwa katika mikono yao wakakikusanya. Min ghathin wa saminin, ambacho ndicho na ambacho sicho. Ghathin kichafu na kilichokuwa bora, vyote vimekusanywa pamoja ili kupembua na kujua hichi sicho, chiweka pembeni. Kwa vyote ili kujua kwamba huu uongo basi weke pembeni ujulikane, huu kweli weke pembeni ujulikane, alafu ambie huu uongo kwa sababu hii na hii na hii. Kwa watu wamefanya kazi hiyo, wakapembua pembua, wakachambua chambua ili mambo yajulikane. Kwa min ghathin wa samini, ile taarifa mbovu sio sahihi na taarifa iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo ile samin ilikuwa minona nzuri inaitwa samin, na ghathi ambayo sio sahihi, zote zimekusanywa. Munabbihina ala almasadir alakhbari, wakijaribu kutanabaisha masadir alakhbari, ile misingi au chimbuko la taarifa wametoa wapi. Wa asma'i ruwatiha, na wakitaja majina wale wasimuliaji wake katika hizo maswadiri wanataja. Liyakuna alqari'u ala bayyinatin min sahihiha wa saqimiha, ili yule msomaji awe ana taarifa, anajua vizuri kwamba ipi sahihi na ipi sio sahihi. Liyakuna alqari'u, ili awe msomaji ala bayyinatin min sahihiha wa saqimiha, awe na ubainifu, utambuzi wa kweli, kujua ipi mbovu, ipi sahihi na ipi mbovu. Kwa ili afanyayo basi bainisha, tumechukua pahala fulani, msimuliaji wake ni fulani, ana sifa hii na hii, unajua. Ukishajua hayo basi tayari taarifa hiyo utahesabu kwamba hii sahihi na hii sio sahihi, kwa mujibu tu utakapopewa sifa, wapi kachukua na kwa nani. Wa alan yati dauruna nahnu alkhalaf. Wa alan, sasa hivi sasa, yati dauruna nahnu alkhalaf, inakuja zamu yetu sisi watu wa sasa, alkhalaf tuliofuata, salaf waliopita. Awalana yati dauruna nahnu alkhalaf, inakuja zamu yetu sisi watu washatuwekea, washatengenezea. Kwa hiyo sisi zamu yetu sisi, kaina sira ala khuta salafina salih, ili twende tupite njia ile ile waliopita wema wetu waliotangulia. Walana yati dauruna nahnu alkhalaf, na hivi sasa inakuja zamu yetu sisi watu wa sasa, kaina sira ala khuta salafina salih, ili tupite katika njia ile ile ya wema waliotangulia. Wanusafia hadhihi alkutuba, na tuweze kuviweka sawa vitabu hivi tusafishe. Wanumayiza saqima min sahihi, tupambanue iliyokuwa ngonjwa na iliyokuwa sahihi, ndiyo na ambayo sio. Walghatha min samin, na tuweze kupambanua ile chafu kwa iliyokuwa safi, kwa maana ile ambayo imeonekana imechanganywa changanywa haiko, yani kuna mbovu mbichi na ile ambayo safi kabisa, tuweze kufanya kazi hiyo. Fanakuna bidhalika khaira khalafin, tuwe ni wema wazuri wa sasa, li khairi salafi, kwa ajili ya wema waliotangulia. Wa hata ya'lama aljami'u, na mpaka watu wote wajue, anna sahaif ashabi Muhammad sallama, kwamba zile sahifa za masahaba Mtume sallama, kanat kakulubihim naqaa wa salamatan wa tuhra, kwamba zile sahifa za masahaba Mtume sallama zimekuwa kama vile nyoyo zao, naqaan, sahifa zao nzuri, naqaa safi kabisa, wa salamatan, na ziko salama, wa tuhura, na zina utahara wa hali ya juu, kama ilivyokuwa nyoyo zao na sahifa zao ziwe hivyo hivyo. Laqad batat al-ummatu al-islamiyya mahruma min aghzari, laqad batat al-ummatu al-islamiyya mahrumatan, kwa hakika umekuwa umma wa Kiislamu mahrumatan, ulionyimwa, min aghzari ya nabii quwwatiha, umenyimwa kabisa ile nguvu, chemchem Yenye kububujika ya nguvu yake imekosekana, mmiminiko wa chemchemi ya nguvu yake umma huu. Ala wa huwa al-imanu, naye ni imani bi'adhamati madhiha, imani kwa ule utukufu wale waliopita kabla yake. Ile chemchemi ya mtiririko wa cheni ya kutoka kule ikaunganisha mpaka huku imekosa, yani umma umekatwa. Kwa ile chemchemi ile iliyokuwa kule haijafikia vyema umma huu kwa sasa. Sasa ili ufikie ndio tuyafanye hayo. Fi hini annaha salilatu salafi lam yara tarikhu sirata athhara wala abhara wala azhara min sirati. Fi hini, katika hali ya kwamba annaha salilatu salafi lam yara tarikhu sirata athhara, kile kizazi cha wema uliotangulia, kwa maana sasa haijaonekana tarikh ya sira, haikuonekana historia ambayo siratan athhara, mwenendo uliokuwa wenye tahara, wala abhara, wala wenye kupendeza, wala azhara, wala wenye kung'ara, min siratihi, kuliko sira ya wao wema waliotangulia. Waman arada an yaktuba fi tarikh, yeyote ambaye anayekusudia kuandika katika historia, fa alayhi an yakuna salima tawiya li ahli alhaqi wal khairi, lazima mtu aina hii awe salima tawiyati li ahli alhaqi wal khairi, nafsi yake ile iwe salama kwa watu wa haki na watu wa khairi, asiwe na chuki. Ukiandika historia na una chuki utaharibu. Uwe salama arifan bihim, tena uwe unawajua vizuri. Walima lahum min alhaqi wal makana, na namna haki kwao ilivyokuwa na nafasi yao. Bari'an min fitamiz baina hamalati alakhbari, na awe amebobea kweli kweli katika kuchambua na kupembua baina ya wale wabebaji wa taarifa. Watamizi sahihi min saqimi, na aweze kupambanua baina ya sahihi iliyokuwa nzima na iliyokuwa mbovu na iliyokuwa ngonjwa. Aminan sadiqan, awe mwaminifu na ni mkweli. Mutaharrian lilhaqi, awe mwenyewe binafsi ni mpenda haki na mtafuta haki. Huyo ndo anayeweza kuiandika historia hii. Kinyume chake si rahisi. Insha Allah taala tufike hapo. Mwenzetu kajitahidi kutuelekeza na ametuwekea maelekezo na maandishi haya tunayo. Mimi ni wajibu wangu mimi na wewe kujichukua na kuyafanya kazi ili tuwe sawia. Ile cheni ya wenzetu wema na sisi tuiungane. Wanaofuata baada ya sisi waone njia salama baada ya kuchafuliwa kwetu. Ni wajibu wangu mimi na wewe kuyafanyia haya kazi insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.